Waswahili wanasema kwamba nyuso zimewapalama, nyuso zimewashuka wale wote ambao walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na sura ya mtoto wa Tanasha Donna. Kwa hiyo of course mtakuwa mmeiona, na kitu ambacho wengi walikuwa wanatamani kukiona ni sura hii ambayo unaitizama hapa kwenye video hii, na Tanasha Donna ameweza kuonekana shujaa kabisa kwa hiki ambacho ameweza kuonyesha wale wambea wote ambao walikuwa wanazungumza. Lakini kama unavyofahamu kwenye masuala haya ya udaku udaku kuna vitu waga lazima tu vinatokea na vinatusababisha sisi tukutane tena hapa kuwaletea zile update ambazo zinakuwaga ni kali kuliko. Bwana, story ambayo imeendelea kutrend ni kuhusiana na Tanasha Donna kususiwa na familia yake. Tulitegemea kuwaona wazazi au ndugu wa karibu wa Tanasha Donna kwenye 40 hii ambayo iliweza kufanyika siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 11 2019, lakini hawakuwepo. Moja kati ya story ambayo imewagusa watu wengi sana, na mimi nataka nikusogezee hii hapa kwa sababu ni kubwa na kwa sababu unapaswa kuifahamu. So story zilianzia pale ambapo tulikuwa tunajaribu kuzungumza na watu wa karibu zaidi wa familia ya Diamond Platnumz, akiwemo Esma Platnumz, Queen Darleen, ambao walikuwa wanatudukulia maneno baadhi ambayo kiukweli tumeona tukusogezea wewe. Tukiunganisha haya matukio utapata jibu la msingi la kwa nini familia ya Tanasha Donna hawajaonekana kabisa kwenye 40 hii ya mtoto wao. Ni mtoto wa kwanza kwa Tanasha Donna, lakini pia ni mjukuu wa kwanza kwa mama yake na Tanasha Donna Oketch. Bwana, sherehe ilikuwa ni nzuri sana, na maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa kwenye sherehe hii ni maneno ambayo yanagusa sana. Mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kustick together kabisa na Tanasha Donna na hatomuacha, kwa sababu kuna neno ambalo limeweza kutamkwa pale na inaonekana kabisa kwamba tutegemee watoto zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Yani hatujaishia hapa. Moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya mashabiki wengi wakaendelea kudondosha comment nyingi kwenye posti ambazo tumewapostia, wakaendelea kutoa maoni yao na kusema wanatamani kuona sasa harusi, kwa sababu kipengele kama hiki kimepita na tutegemee mambo mengine mazuri. Na Diamond Platnumz alitamka kwa mdomo wake, kwa kinywa chake mwenyewe kwamba atafunga ndoa na Tanasha Donna, na ndio kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi wanakisubiri kwa hamu na wanatamani sana kuona harusi hiyo ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Tuanzie kwa Esma. Esma Platnumz ambaye ni dada official kabisa wa Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kuhusiana na malezi ambayo Tanasha Donna anayatoa kwa mtoto wake huyu wa kwanza. Ifahamike tu kuna ugumu fulani hivi kwa mtu ambaye hajawahi kabisa kulea mtoto, ndo first anaanza, anapata mtoto wa kwanza, na ndivyo anavyoanza kumuona tena, huyu ndo mtoto wangu, natakiwa nimpe malezi gani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anakuwa ana miss na kuna vitu ambavyo anakuwa anajifunza, anafundishwa. So Esma akazungumza na kusema kiukweli Tanasha Donna anapenda sana watoto, na kitu ambacho anakiona kwa Tanasha Donna ni kuwa mama mzuri, mama bora kwa mtoto wake huyu wa kwanza, yani Nasib JR, Naseeb Junior. Na kingine ambacho amezungumza, kiukweli Tanasha Donna alikuwa hafahamu jinsi ya kulea mtoto, alikuwa hajui mambo ambayo anatakiwa kupewa mtoto, kwa sababu kiukweli hili halipingiki, ndio mtoto wake wa kwanza na ndio mtoto wake wa kwanza kumshika, unajua zile mimba yake ya kwanza. So unaweza kuona kuna mambo mengi sana behind kwa wanawake ambayo waga yanatokea. Kingine ambacho amezungumza Esma ni kuhusiana na upendo ambao Tanasha Donna yuko nao. So ni mtu ambaye ana upendo sana, yani amejaribu kumsifia sana na kuonyesha kwamba hapa kweli kaka yake amepata chombo. Ni mambo mengi sana ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu kuhusiana na uzuri wa Tanasha Donna, urembo wa Tanasha Donna katika familia. Ujue Tanasha Donna ukimtizama ni mrembo sana, lakini tunakuja tunazungumzia kitu ambacho kinazungumzwa utu, roho ya mtu, unaelewa zile. Kwa hiyo Esma Platnumz ameonyesha wazi anafurahishwa kabisa na malezi ambayo anayatoa Tanasha Donna, na hata ameweza kusimulia jinsi gani ambavyo aliweza kumwachia watoto wake wale ambao ameweza kuwapata akaishi nao vizuri. Kwa hiyo Tanasha alionekana ni mama ambaye anajua kulea hata kabla hajapata mtoto wake huyo wa kwanza. Lakini kitu kingine tuliweza kuzungumza pia na Queen Darleen, na yeye alikuwa na ya kwake ya kuzungumza, akafunguka mengi sana kuhusiana na wale mashakunaku, wale wa Mbeya ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na sura ya mtoto wa Tanasha Donna, na akasema kwamba watu ambao wanakaa chumbani wawili wakiwa hawana nguo ni watu ambao mnapaswa kuwaheshimu sana, kwa sababu wanajua wanachokifanya wao, wanajua ni mambo gani wanayozungumza wakiwa ndani. Kwa sisi ambao tunatizama kwa nje tutulie jamani, tusiwe tunaongea maneno ambayo hatuyafahamu.
Mambo mengi sana ameweza kuyazungumza yakionyesha wazi kwamba alikerwa sana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii.
Oh, mtoto hafanani na Diamond Platnumz, oh, mtoto sijui mara ni Mwarabu lakini kingine amesema mtoto anafanana pure na Diamond Platnumz. Yani sometimes akiingia ndani akimkuta yule mtoto amelala, anahisi like Diamond Platnumz ndio amelala pale kitandani. Oh, Diamond Platnumz amerudi utotoni tena. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukizungumza. Lakini kingine ambacho ameweza kukisema ni kuhusiana na macho ambayo kiukweli macho yanafanana sana na Tanasha Donna. Kwa hiyo wamegawana, baba mdomo, unajua zile. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo
Mtoto amefanana na wazazi wake. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanapiga kelele nyingi sana kuhusiana na muonekano, sura ya mtoto wa Tanasha Donna, nafikiri watakuwa wamekaa kimya kutokana na sura kuweza kufanana kabisa na wazazi wote wawili, kuanzia midomo, macho, pua na kila kitu ambacho mtoto huyu amebarikiwa. Story ambayo imekuwa ni kubwa zaidi ni kuhusiana na wazazi wa Tanasha Donna, yani familia ya Tanasha Donna kutokuhudhuria kwenye sherehe hii ya 40 ya mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Ifahamike tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kizuizi kikubwa sana kwa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa ni dini. Tunafahamu Diamond Platnumz, yani Nasib Abduli, yeye ni mtoto wa Kiislamu, lakini Tanasha Donna ni Mkristo pure na anasali vizuri kabisa. Sasa kumekuwa kuna rumors nyingi sana ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii before, na watu wakasema Tanasha hawezi kubadili dini, na hivyo tusitegemee harusi wala kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kwa sababu tu ya dini. Na jana tumeweza kuona sherehe ya 40 ambayo imekuwa kubwa Tanasha Donna, kutokuwepo kumeleta picha mbaya sana, na watu wameweza kwamba huenda Tanasha amesusiwa kama ile ilivyokuwa kwa Ireneuwoya pamoja na Dogojanja.
Wazazi wa sana, lakini
Wazazi hawakutoa bresi, kwa hiyo Dogojanja akaweza kufunga ndoa na Ireneuwoya, lakini kulikuwa hakuna baraka kabisa za wazazi, na ndio maana hata haikudumu. Sasa kuna kitu hapa ambacho Watanzania, wa Kenya wamezidi kukizungumza na kusema huenda Tanasha Donna akaishia kupata tu watoto na Diamond Platnumz. Tusitegemee kabisa harusi kama tu wazazi hawajaonekana kwenye 40. Je, kwenye harusi ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wataonekana? Ni moja kati ya swali na maswali mengi ambayo wamekuwa wakijiuliza. Lakini kitu kingine ambacho tulijaribu kuzungumza na familia ya Diamond Platnumz, yani ndugu zake wa karibu, tukataka kufahamu kwa nini Tanasha Donna wazazi wake hawajaonekana, ndugu wa karibu, mmoja zile, hata basi marafiki ambao wanapatikana Kenya kuonekana wakimpa sapoti mrembo huyu kutoka Kenya. Unajua kuna mashoga, unajua mabest friend ambao waga wanakuja. Unakumbuka siku ya birthday ya Tanasha Donna tuliweza kumuona Eric Omondi alihudhuria hapa, na kulikuwa kuna kitu ambacho kinawafanya watu wanaona kabisa kwamba Tanasha ni mtu kutoka Kenya. Lakini kwa hii 40 ambayo ni sherehe kubwa sana kwa mtoto wa Tanasha Donna, kwa sababu pia ni mara ya kwanza mtoto anatoka nje, hatujamuona hata rafiki yake, na ni kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakiuliza sana. Tanasha hana marafiki wa karibu ambao wanaweza wakapanda jeti na kuja Tanzania na kuweza kuungana kwa pamoja na Tanasha Donna na kufanya sherehe hii kubwa. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwapa kizungumkuti mashabiki. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Tanasha aliweza kuzungumza mwenyewe na kusema harusi sio lazima, lakini anachojali ni upendo ambao anaupata kutoka kwa Diamond Platnumz, na ni moja kati ya kitu ambacho nazidi kukuambia kinawaacha mashabiki njia panda, kwa sababu mashabiki wengi wanatamani sana kuona harusi ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, na hawataki kabisa kuona mrembo huyu kutoka nchini Kenya 254 akichezewa kama ilivyopita kwa Zari, Hamisa Mobetto, Wemasepetu. Ni moja kati ya wanawake ambao waliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini hawakufanikiwa kabisa kuingia kwenye harusi, yani kufunga ndoa, na kitu hiki kimezidi kuwaumiza watu. So Get ready kwa kitu chochote, kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini swala la msingi ni kwamba huenda dini ikawa ni sababu ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wasifunge ndoa, na ni kitu ambacho kimesababisha labda wazazi wake wasiweze kuhudhuria kwenye 40 hii ya mtoto, kwa sababu 40 ni ya Kiislamu kabisa. Bwana, tunazidi kufuatilia na kutamani kufahamu sababu za msingi, kitu gani ambacho kimesababisha mpaka wazazi wa karibu, ndugu wa karibu, marafiki wa karibu wa Tanasha Donna wasitokee kwenye 40 ya Tanasha na mtoto wake huyu wa kwanza. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu Bongo Touch ili kuendelea kupata update zote kali ambazo sisi tunakuletea kila siku. My name is JS and Bongo Touch is my family.